Changamoto imetolewa kwa uwekezaji zaidi wa elimu ya watoto walemavu sawa na wanafunzi wengine. Wito huu ukifuatia changamoto zinazoendelea kuwakumba wanafunzi walemavu katika kupata elimu ya msingi, siku ambayo Afrika inaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika.
Barabara hii inatuelekeza nyumbani kwa Margaret Salayan, kijiji cha Tin Enkolili, kaunti ya Kajiado. Salayan ni mama ya kijana wa miaka 20 anayeishi na ulemavu. Mama huyu humwangalia mwanawe pekee na anataja safari hii na kumhudumia mwanawe kuwa haijakuwa rahisi kwake.
Huyu mtoto nimeanza kusumbuka naye tangu akiwa mdogo. Unajua alikuwa anagonjeka akiwa ni usiku, naamka hapa nampeleka mpaka bisi. Unajua ni pikipiki, mpaka niite pikipiki akuja mchukue.
Mwanawe huyu hajaweza kwenda shule, sababu kuu ikiwa changamoto ya hali yake na kukosa uwezo wa kufika shule.
Yaani tuko na uchache wa hizi mashule. Shule hazipatikani kila mahali. Tuseme kama schools for the blind, ambazo shule ya wanafunzi ambao hawaoni, utapata they are in specific counties, they are not in other.
The fear we have is that if an individual does not get education, there is a huge risk of this person will never be able to participate in the society.
Familia nyingine hata hivyo zimemudu kuruka viunzi hivi na kuhakikisha wana wao wanapata elimu. Stephen Maingi sasa ni mwanafunzi wa shule ya upili kaunti ya Machakos. Safari yake imekuwa ndefu. Licha ya kufanya vyema kwenye mtihani wake wa KCPE, alipitia tabu kupata shule iliyoweza kuhudumia hali yake.
We had to make special desks, a special desk for him. You see his height is not like the rest of the other students.
Hii shule nimeipendea vitu mingi. Kwanza ni mahali niko comfortable, na pia marafiki wananitreat kama mimi ni brother yao.
Ni hali kama hizi ambazo zinawacha wadau wa elimu maalum na wakati mgumu kushinikiza mikakati ya kutoa nafasi sawa ya elimu. Na ulimwengu ulipokuwa unaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika, ni matumaini kuwa suala hili litapewa kipaumbele.